Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo kwa wakuu wote wa mikoa nchini kuandaa utaratibu utakaowezesha wafanyabiashara kufanya biashara zao vizuri. Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongela amezindua mpango pamoja na utaratibu ambao utakaowezesha wafanyabiashara wadogo wadogo pamoja na wafanyabiashara wa shughuli nyingine kuweza kufanya biashara zao vizuri, ambapo katika kikao ambacho alichokuwa kikifanya kilichohusisha viongozi wa masoko yote ya Arusha pamoja na watendaji wengine wa serikali, amesema lengo la uboreshaji huo ni kuhakikisha kila mmoja anafanya biashara yake kwa utulivu.
Na kwa maelekezo haya ya Rais na Waziri Mkuu, wala hakuna shida. Na mimi sasa kama mkuu wa mkoa nikisema, maanake wenzangu wote hao wanafuata. Si ndio taratibu? Kaisha sema rais, kaisha sema waziri mkuu. Na mimi kwa level yangu hapa ndio nasema, sisi kwenye serikali tuna dhamira ya dhati kabisa kufanya jiji letu liwe la mfano kwa zoezi hili. Na mimi kama mkuu wa mkoa ningetamani asitokee mtu hata mmoja akamkanyaga mwenzake. Mkuu wa mkoa uniambie ulikuwa wapi? Kwa sababu kuna watu kabisa sokoni ndani kaacha kibanda yuko nje. Sasa hii ni vurugu isiyokuwa na maana. Sasa unakuta soko kuu ndani kuna vile vimeza vingi tu havina watu. Halafu nje watu wamejazana barabarani, hata wanunuzi hawawezi kusimama. Sisi tutaingia sokoni siku ya kwanza. Na sisi jamani, viongozi mtatusamehe kidogo. Ili zoezi litakuwa kama la kiutendaji hivi. Tutakuwa tunaongea na nyie, lakini tutakuwa tunalifanya kiutendaji. Maana diwani kweli utavumilia hivi utizame kwa macho tunavyokukanyagia kura? Masoko haya makubwa na Mromboro, yale ni masoko yanajulikana. Kwa hiyo kwa masoko yale hakuwezi kuwa na machinga ndani. Mimi hapa ndio natoa mwongozo tutakavyoenda. Kwa sababu sasa pale Kilombero sasa hivi unamlipisha nani, unamwacha nani? Na lile soko, ndugu zangu nyinyi mnajua saki, mule lile soko tulikuwa naingia na gari, unazunguka lile jengo katikati, geti hili unaingia na gari, geti hili unaingia na gari, unatoka, unafanya nini? Ndio lilivyoundwa lile soko. Lakini leo ukiingia, hata mimi gari naacha TFA Shoppers, alafu navuka naingia kwa mguu. Unaingiza gari gani pale ndani? Lakini zamani mimi nimeondoka hapa 2014, magari tunapaki ndani kuzunguka lile jengo. Na wakati wa kutoka unazunguka lile jengo unakuja kutoka huko. Ilikuwa round about kabisa, lile jengo ndio ilikuwa round about. Unaingia na kutoka. Na mule ndani ya soko waliomo lazima walipe kwa viwango vilivyowekwa na jiji. Soko kuu vivyo hivyo. Inawezekana tukafanya maboresho. Ndio maana anasema, na mimi nasema hii kwa dhati, naomba mnielewe ndugu zangu, naomba mnielewe. Yaani mimi natamani kama mkuu wa mkoa, kwa maelekezo haya viongozi wakuu, tutumie fursa hii kubadilisha mandhari ya mji wetu. Masoko ya machinga yajulikane, nayo yatengenezewe mazingira yawe kabisa ni masoko yenye staha. Mtu anaenda na hajishauri, haoni mgogoro wowote kwenda. Ila tofauti yake ni kwamba viwango vya wanaofanya biashara huku kimitaji, mimi ndio tafsiri yangu, na wanaofanya biashara huku ni tofauti. Ndio maana ya kuwaita biashara ndogo ndogo. Ndio mimi ndio sifa ninayoiona hapa, hakuna sifa nyingine. Lakini tafsiri ya sasa ni kwamba huku eti ndio kuchafuchafu, huku ndio kwenye vurugu vurugu, huku ndio kwenye utaratibu.
Tunatakiwa tutoke hapo. Hivyo havitakiwi kuwa vigezo, vinatakiwa hata uende kwenye hilo soko linaitwa la wamachinga, pawe na usafi, pawe na mpangilio, pawe na usalama, kuwe na vyoo, kuwe na umeme, kuwe na maji. Ila unavyoenda kule utaratibu wake ni wa kubagaini zaidi. Unaweza kitu ukaambiwa 50,000 ukaishia kununua kwa 10,000. Ndio tofauti mimi naijua tunaposema hizi biashara ndogo ndogo. Sio kingine. Lakini tafsiri ya watu ukiwauliza, wamwambia wamachinga wako wapi? Wako Samunge bwana. Ukienda leo imenyesha mvua kule hapapitiki. Hapatakiwi kuwa ndio hadithi iliyopo hiyo. Yaani kule pawe panapitika mwaka mzima. Na hata soko la Mrombo lazima likatengenezewe miundombinu, kwa sababu wale watu wote waliokaa barabarani, kwa sababu tatizo la soko halijaimarishwa. Likiimarishwa, mimi naamini wale watu watarudi sokoni. Na hata sasa hivi ndugu zangu, taarifa nilizonazo mimi za mtaani, watu wangu wameniambia hata soko kuu kuna watu chungu mzima waliokuwa nje ya soko wameshaanza kurudi ndani kwa matangazo ya viongozi. Kwa sababu vitu vingine vingi tulikuwa tunaviona nje ni vya watu wenye maduka ndani. Walikuwa wanaona sasa mbona watu hawatufikii, ngoja na sisi tutoe nje. Kwa hiyo haya masoko tuyarudishe kwenye hadhi yake ya masoko. Tukija kupisha maduka na maeneo ya huduma, ndio yale Mheshimiwa Rais alisema. Unamkuta mtu kaja wamepanga vitu mbele ya duka la hardware, na vitu vingine vilivyopangwa nje pale ndivyo vilivyomo kwenye huyu mwenye duka ndani. Huyu anauza screwdriver na pale zimepangwa screwdriver nje. TRA wakija wanaingia dukani ndani wanadai kodi. Hapa nje wamepita vitu hivyo hivyo hawadai kodi. Sasa mwisho wa siku ndugu zangu, ni nchi yetu hii. Hii kodi ndio leo Mheshimiwa Mama Samia anatuletea madarasa. Ndio leo anatuletea vituo vya afya. Ndio ananunulia dawa. Hakuna uchawi mwingine serikali inaweza kufanya. Kwa hiyo tupishe maeneo haya mbele ya maduka na huduma muhimu, na mbele ya mashule, na mbele ya vituo vya afya, mbele ya hospitali. Juzi nimepita paka Central Police, nimekuta kuna jamaa wameshaanza kupanga vimeza. Yaani nikasema paka polisi wamezidiwa sasa. Na RPC pale pale anapoingilia ndio anapoanza kupangia vitu. Sasa inaonekana kama ni watu tumekata tamaa kabisa. Lakini nia ni njema tu ndugu yangu. Ndugu zangu, mimi nasema tukijipanga wote tutapata tu riziki. Tutengeneze mazingira tu mazuri. Pili, tatu ni kupisha kwenye mitaro na road reserves. Ndugu zangu, sasa hivi lazima upite barabarani, upishane na gari. Yaani hakuna njia za waenda kwa miguu kwenye baadhi ya maeneo, hakuna road reserve ya barabara. Sasa ile ni kudra ya Mungu tu. Mi siombei, lakini siku moja mimi niliyasema, nimezunguka, nimetoka Arusha, nimeenda Kagera, nimekwenda Mwanza. Mwanza pale kama kuna mtu amepita Nyerere Road, kuna sehemu kulikuwa na kuna roundabout ya Nyerere Road pale kwenye sanamu ya Mwalimu pale. Pale ilishuka gari kutoka Pamba Road, lori ikakata breki, ikaenda pale ikakanyaga watu karibu 6. Lakini jambo hilo tulikuwa tunalisema kila siku, miaka nenda miaka rudi. Watu wanasema kesho yake pale pale walipokanyagiwa watu, nikawakuta kina mama walipanga karoti pale. Wiki moja ijayo Tuwe tumeshaanza kujipanga. Sasa nikuja leo tupeane taarifa. Uongozi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako, mstahiki meya na mkurugenzi. Sisi mkoani kazi yetu tunasimamia halmashauri karibu 6, 7. Kwa kazi yetu sisi sio jiji, lakini huwezi kusema umetoka nyumbani asubuhi hujanawa uso. Arusha hapa ndio uso wetu jiji. Kwa hiyo huwezi kutoka mkuu wa mkoa unakimbilia Karatu, Arusha huku hapajakaa sawa. Kila mtu atashangaa kwamba pale mlangoni ndio kwenye uchafu. Kwa hiyo naomba ndugu zangu tusaidiane. Ili zoezi sisi tunalipanga kulifanya kwa ustaarabu sana. Na sisi Amina na timu yako na wawakilishi wa masoko tutawashirikisha sana.
Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara, lakini silei udhaifu wowote au ukwepaji wa mapato. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kule kuna taharuki, lakini kwa kikao hiki cha leo taharuki itaondoka. Ndio maana umesema unataka mkoa wako ukae kwa amani. Lakini nikizungumzia swala la umachinga, mama yetu ni mmoja. Huyu mama ametuzaa wote, wafanyabiashara wenye maduka na wamachinga. Hili tamko alilolitoa, kuna kiongozi mmoja nimekuja mkuu wa mkoa akaniambia, naona leo una furaha. Nikamwambia yeye nina furaha kwa sababu nakutanishwa na ndugu yangu ili tukae tuelewane. Mimi naamini kwa utaratibu huu na kwa uongozi wako wamachinga watakaa kwa amani, na sisi wafanyabiashara wa maduka nikiwa mmoja wao tutakaa kwa amani. Kwa hiyo dada yetu Amina, kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaendelea na uongozi wako, tutaendelea hivyo hivyo.
Nimeyafuta, yameondoka. Nimeanza upya kwa taratibu ambayo amenipangia kulingana na maeneo yale ambayo sisi tulitarajia kuyapata, amegusa yote. Kwa upande wa kimachinga tuliomba sana Mungu siku na mchana, kumbe Mungu anasikia maombi. Mungu ameyajibu. Na kushukuru sana mkurugenzi katika hilo. Na sisi kama umoja wa kimachinga tuko pamoja na serikali, tutakaa na serikali kwa sababu serikali ndio baba. Tukienda kinyume tutarekebishwa. Lakini namshukuru sana mkuu wa wilaya, tumekaa naye vikao, tumekaa na mheshimiwa meya, tumekaa na mgambo, tumeshirikiana vizuri mno, na naamini wamachinga sio wengi kama unavyowaona. Tutapanga vizuri, tutashirikiana vizuri. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama ulivyosema kwamba mkoa wetu umekuwa na tabia ya uchochezi, hii inajulikana wazi kwenye kazi na mkuu wa mkoa ndio swala usimamie sana, kwa sababu inaleta ugomvi mkubwa sana, kwamba kila mtu anaonekana ana bawa yake, kila mtu anapoingia kwenye nafasi ya mtu ambaye sio ya kwake. Hata mimi nikiendelea kwenye duka sio ya kwangu, nisiende mara pale ili kutokana migogoro ambayo haifai.